Ya furaha, watu wawili waungana, wameanza safari yao pamoja kwa njia halisi ya kuunga ndoa. Mbele ya mashuhuda wengi, sote twashangilia wema wake Mungu. Leo ni siku ya furaha, watu wawili waungana, wameanza safari yao pamoja.
Leo tutakwenda kuangalia familia ni nini, kwa sababu tunaanza na utangulizi. Tutakwenda kuangalia familia ni nini. Kabla hatujaanza, basi tufunge macho tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya masaa mengine ya mchana. Tunakwenda kwenye kipindi kingine cha familia. Tunaalika uwepo wa Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi akatufundishe. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Tutakwenda kuangalia familia ni nini. Mwandishi ameanza kwa kuelezea namna ambavyo familia inaweza kutafsiriwa. Anasema inaweza ikawa ya mtu mmoja, wanaweza wakawa watu wawili, lakini pia wakawa zaidi ya watu wawili. Hiyo ni familia. Na akasema wakati mwingine unaweza kutafsiri pale ambapo mtu mmoja atatoka nyumbani kwao atakwenda kuungana na mtu mwingine kwa ajili ya kuunda familia, na hiyo pia tunaweza tukasema ni familia. Lakini akasema pia kule nilikotoka mimi nilikuwa na familia ya wazazi wangu, na kule nilikokwenda nikaanzisha familia, hiyo pia ni nini? Ni familia. Kwa wakati mwingine tunaweza tukasema. Na wakati natafakari somo hili nikajiuliza swali. Mtoto mmoja wa miaka 9 ambaye alikuwa anaishi na mama yake alizoea kumuona baba aliyekuwa anakuja kila jioni nyumbani kwao, na kila alipokuwa anakuja mama alikuwa anamwambia huyu ndiye baba yako. Siku moja akamuuliza mama swali kwamba mama, huyu ni mume wako? Yule baba alikuwa mume wa mtu ambaye alikuwa na familia nyingine. Sasa nawaachia swali la tafakari kwamba hiyo nayo ni familia. Tukiangalia familia ilianzia pale Eden, wakati Mungu amemuumba Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Hapo ndipo alipoanzisha familia. Na tukisoma Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 pamoja na 28, tunaona imeelezewa vizuri tu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na hapo ndipo akaumbwa mwanamume, alafu akaumbwa mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Lakini mstari wa 28, Mungu akawabariki, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Adamu na Hawa walipewa kuitawala nchi na vyote vilivyomo. Na hapo ndipo tunaona familia ilianzishwa kwa mara ya kwanza. Sasa baada ya muda dhambi ikaingia. Na hapa tunaona shetani aliingilia kati akamdanganya Hawa. Alipomdanganya Hawa, Hawa alikula lile tunda, lakini alimconvince na Adamu naye akala nini? Akala tunda. Na hapo ndipo tunaona dhambi ilianzia. Dhambi ililetwa na shetani. Leo kwa nini tunajifunza sana habari za familia? Ni kwa sababu ya shetani aliyeingia katikati ya familia, ambaye aliingia mwanzoni kabisa wakati wa Adamu na Hawa walipopewa kuitawala bustani ya Eden. Na dhambi ilipoingia, chuki iliingia, mafarakano yaliingia. Leo tunaona familia nyingi, kama baba ana makovu, basi mama ana makovu.
Na nikisema hivi simaanishi kwamba makovu yanayoonekana kwa nje, lakini makovu yaliyo ndani ya moyo. Na haya yote ni kwa sababu ya mwovu Shetani. Tukumbuke Mungu alipoanzisha bustani ya Edeni akawaweka pale, aliwapa kila kitu. Na tegemeo lake ni kwamba alifahamu kwamba upendo aliowaanzishia ungeweza kuendelea pale bustanini. Lakini kikubwa tunachokiona ni chuki. Lakini hatimaye chuki ilikwenda kizazi hata kizazi, tukaja kuona hata kwa wakati wa watoto wao Kaini pamoja na Abel, chuki ikaendelea, na ndivyo ilivyo leo hata katika familia zetu. Yawezekana katika familia tukaanza vizuri kwa upendo mwingi sana, lakini baada ya muda mafarakano yanaingia. Na mwandishi anasema mafarakano haya huwa hayaishii tu kwa baba na mama, yanakwenda kizazi hata kizazi. Utakuta baba na mama wanafarakana, lakini baba na watoto wanafarakana, mama na watoto wanafarakana, wifi na shemeji hivyo hivyo. Unakuta familia nzima ni nini? Ni vurugu. Leo kila mahali watu wanatafuta amani. Chuki imeingia, imekuwa ni chuki ambayo imetutenganisha hata na upendo wa Kristo. Mwandishi anasema kuwepo kwa Kristo peke yake kunaweza kuwafanya wanaume na wanawake kuwa na furaha. Hivyo nyumba hugeuka kuwa Eden ama mbingu ndogo. Ukiangalia leo mafarakano mengi sana ambayo yanatokea katika nyumba zetu ni pale ambapo tumemweka Mungu pembeni. Pale tunapomruhusu Mungu atawale familia zetu, upendo unatawala. Lakini pale ambapo tunamruhusu shetani aingie katika familia zetu, upendo unaopitia dirishani, vurugu inaingia kupitia mlangoni. Na ndipo tunapoona sasa watu wanafarakana, ndoa zinavunjika, watoto hawasikii, na changamoto zote zimeingia katika familia kwa sababu tu ya kushindwa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wapendwa, pale ambapo tutampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, upendo utadumu. Unajua, upendo ukiwepo katika familia, hatupotezi muda sana kuangalia madhaifu. Kinachotuletea shida ni madhaifu. We uko hivi, we uko hivi, we uko vile, we uko hivi. Hatupati muda mzuri wa kuangalia mazuri ya yule ambaye unaishi naye. Mara nyingi tumepoteza muda kuangalia tu madhaifu madhaifu, alafu baadaye yale madhaifu yanatukera. Alafu kila ukimuona huamini tena kama ni yule ambaye mlipendana sana, lakini leo anakukera kupita kiasi. Sasa mwandishi anajaribu tu kutuhimiza kwamba chuki, madhaifu, changamoto zitakuwepo pale tu tutakapoacha kumruhusu Kristo atawale nyumba zetu. Lakini pale ambapo tutamruhusu Yesu atawale nyumba zetu, mwandishi anasema tutakuwa na maombi mengi, neno la Mungu litadumu ndani ya nyumba zetu, upendo utakuwepo, kila mmoja atamjali mwenzake kama anavyojali nafsi yake, na hapo ndipo nyumba zetu zitakuwa mbingu ndogo. Lakini anamalizia kwa kusema leo mabinti wengi sana wametamani kuolewa ili waweze kuishi maisha mazuri, lakini anasema mafarakano haya na changamoto hizi zimewavunja wengi moyo kwa sababu ya kupasuka kwa familia ambazo zinaonekana hata ndani ya kanisa. Leo hata sisi ambao tunajiita ni Wakristo, ndoa zetu bado zinachechemea, bado tunamhitaji Kristo aweze kutuongoza ili tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kusimama tena. Watoto wetu walio ndani ya familia wanapotoka kwenda nje kuanzisha familia, ndoa zao zimekuwa worse, yani bora tena za kwetu. Kwa nini? Sisi ni role model wao. Kila wakati wanaangalia baba anafanya nini kwa mama, mama anafanya nini kwa baba, na ule ni mfano bora kwao. Kile wanachokiona wataondoka nacho, wanakwenda kukianzisha Kule watakapokwenda kuanzisha familia nyingine. Kwa hiyo mchana wa leo nilitamani kuwatia moyo wazazi ambao tuko hapa, tujioji tu kwamba watoto wetu tunawapandia mbegu gani ambayo wanapotoka watajivunia na kusema nilikuwa na baba mzuri, lakini pia nilikuwa na mama mzuri. Tusipoteze muda kuangalia madhaifu, tutabaki tu tunapiga mark time na mafarakano na tutampoteza Kristo katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana, Mungu aondoe uchungu katika maisha yetu pale ambapo tunamwalika Kristo aweze kutembea na sisi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo zuri la mchana. Tumejifunza namna ambavyo ulianzisha ndoa katika bustani ya Eden. Bwana, uliwapatia vyote vilivyo vizuri, lakini shetani alipoingia alikuja kuwavuruga. Leo na sisi tunakuja mbele zako. Shetani ameendelea kuzunguka huku na kule akitafuta mtu wa kummeza. Tusaidie Mungu wa mbinguni, kwa sababu tuna imani Roho yako mwema akiwa katikati yetu atatuongoza, atatufundisha, lakini zaidi atatujaza ule upendo wa kweli. Tufundishe kuangalia mema ya wenzi wetu na wanafamilia wetu, lakini tufundishe kuwaombea katika madhaifu walio nayo. Bariki vipindi vinavyoendelea, ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Leo ni siku ya furaha, watu wawili waungana, wameanza safari yao pamoja kwa njia halisi ya kuunga ndoa. Mbele ya mashuhuda wengi, sote twashangilia wema wake Mungu.